Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuibuka na ushindi ili waweze kuongoza kundi A katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Hatimaye klabu ya soka ya Simba wakaingia katika mchezo huo wakiwa na lengo moja tu, kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi katika mchezo huo. Mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika, basi Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Bao la kwanza la Simba Sports Club limeweza kufungwa katika kipindi cha pili, ambapo Simba tunaona mara baada ya kufanya msako mkali, basi katika dakika ya 61 kupitia kwa Kibu Dennis Prosper Mkandaji akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza kutokana na pasi ambayo iliweza kusetiwa na Elie Mpanzu Kibisawala, na Simba Sports Club wakaendeleza kufanya msako katika lango la kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine, na ndipo katika dakika ya 79 Leonel Christian Ateba Mbida kutokana na cross ambayo iliweza kupigwa na Shomari Kapombe, show me the way, basi Leonel Ateba akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba ameweza kutoka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya CS Constantine. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe katika mchezo wa leo nani anastahili kuwa man of the match. Je, ni Jean Ahoua, Elie Mpanzu, Shomari Kapombe ama mchezaji Kibu Dennis Prosper? Kwa hiyo tuambie eneo la comment ni nani anastahili kuwa man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine kumalizika na klabu ya soka ya Simba kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kupitia aliyewahi kuwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno zito, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa wana furaha, huku Yanga Sports Club wao wameweza kuondoshwa katika michezo mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Manara anasemaje kupitia mitandao ya kijamii? Manara anaandika hivi: ni maumivu makali kwenu wanaume, naelewa namna mlivyoumia, navaa viatu vyenu. Niwaambie nini zaidi ya kuwatia moyo na kuwakumbusha kutokufuzu jana haikuwa imeandikwa. Msisononeke kupitiliza, na huu sio mwisho wa dunia. Mmepambana kwa jasho jingi, lakini haikuwa bahati. Ifahamike kwenu ndugu zangu, sio kila ukitakacho utakipata. Rudini imara kwa ajili ya ligi kuu na mashindano mengine ya msimu huu. Jipangeni na sauni ya jana ndio football guys. Hapa akijaribu kuwatia moyo wachezaji wa klabu ya soka Yanga Sports Club kutokana na wao kutolewa katika michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Yanga Ally Kamwe naye pia ameweza kuwatia moyo Yanga Sports Club kutokana na wao kutolewa katika michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa, huku Simba wao wakienda robo finali kombe la shirikisho. Ally Kamwe anasemaje? Anasema hivi: shukrani kwa wanachama, mashabiki wote wa Yanga Sports Club mliokuja jana uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwepo wenu na sauti zenu zilikuwa na thamani sana. Kumeshapambazuka, ni siku mpya leo, ya jana yameshapita na yatupasa kuyasahau. Kila huzuni tulionayo moyoni tuigeuze kuwa hamasa ya kutupa morali na kupambania ubingwa wa ligi kuu na kombe la CRDB. Tuko katikati ya mapambano, yatupasa kujidhatiti kweli kweli kurudisha makombe yetu kabatini. Hili ni muhimu kuliko vyote. Tusonge mbele kama kauli mbiu inavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Huyu ni Ally Kamwe pia akijaribu kuwatia moyo mashabiki na wachezaji wa klabu ya soka Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa sasa kinachoendelea kwa Yanga Sports Club ni maumivu kwa Simba kuweza kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, huku wao kunako michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika wakidondokea pua na kuweza kutolewa katika hatua za mwanzoni kabisa, hatua za makundi. Kwa hiyo tunaona wameweza kuwatia moyo mashabiki wao.